Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na yule wife au mke wa msanii nguli, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Huyu si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba mnamo miaka fulani hivi iliyopita, miaka michache tu iliyopita, ni kwamba Harmonize bwana alifunga ndoa ya kisirisiri na mke wake SARAH, ambapo kualika watu wengi zaidi ya management pamoja na watu wa karibu sana na familia yake. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tokea Harmonize afunge ndoa na SARAH, kumekuwa na picha ambazo zinaonyesha moment ile ya Harmonize na SARAH. So zile picha bwana tumezikuta katika page ya SARAH kwa muda mrefu, na ukizingatia kwa sasa hivi wawili hawa bwana wameshaachana, lakini zile picha bado ziko pale katika ukurasa wa Instagram wa SARAH. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba inakuwaje SARAH kama mtu ameachana naye lakini bado picha zake anazo, kwa nini ameamua kufanya hivyo? Kuna kitu gani anataka kufanya? Na ukizingatia ni kwamba SARAH ameahidi kwamba anataka kufanya press conference hivi karibuni. Kwa hiyo ukipitia hata kwenye bao ya SARAH utakuta kuna bendera pale ya Italy na ya Tanzania, na pia vile vile akasema kwamba Italian girl, sexy and brain, sexy with the brain, I'm the queen of my own empire. Lakini ukitazama katika zile picha pale, katika zile highlight za Insta story, ni kwamba utakutana na picha nyingi tu ambazo zinamuonyesha SARAH akiwa amefunga ndoa na Harmonize. Kwa hiyo watu wanajiuliza kwamba kama hawa watu wangekuwa wameachana, basi hata kila mtu angeshakula hamsini zake, yani kila mtu angeshapewa kilichokuwa cha kwake, wangegawana na kila mtu achukue njia yake. Lakini still ni kwamba SARAH yeye bado amezishikilia picha za ndoa yake na Harmonize mpaka leo hii zipo bado pale katika Insta story yake. Kwa hiyo watu hawajajua na je, hii press conference ambayo anataka kuja kuifanya SARAH inahusiana na nini na itafanyika wapi? Hilo pia ni kwamba watu bado hawajalitambua kwamba nini kita happen. Lakini ni kwamba tumepitia page hii tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii kule Instagram, ni kwamba kila mtu amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na situation hii kwamba wanaizungumziaje issue ya SARAH yeye kubakisha hizi picha hapa za Harmonize. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake na wengi wameanza kujiuliza kwamba kwa nini kitu kama hiki kimetokea. Lakini sio kitu cha pekee ambacho tunakiona kwa SARAH, lakini pia vile vile tumeona hata kwa Rayvanny. Ni kwamba Rayvanny naye pia alikuwa na mpenzi wake anafahamika kwa jina la Fahyvanny. So ni kwamba baada ya kuachana, yani kati ya Rayvanny na Fahyvanny na madrama kuwepo kati yao na mpaka kufikia hatua ya kutokuelewana kwa wawili hawa, lakini still bado Fahyvanny bado anajiita Fahyvanny kwa sababu jina lake ni Faima. Alikuwa akijiita Fahyvanny kwa sababu ya kuunganisha na jina la mpenzi wake Rayvanny ambaye sasa hivi hawako pamoja, lakini still anatumia jina lile. So hicho ndo the same thing ambacho kimehappen pia kwa SARAH wa Harmonize, ni kwamba bado zile picha bado ziko pale. Kwa hiyo bado kuna kitu inaonyesha kwamba kipo kinaendelea chini ya carpet au kuna plan ambayo inakuja, yani kuna mchongo fulani hivi umesetiwa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na watu wanahisi hivyo. So kila mtu amekuja hapa akaweka maoni yake kuhusiana na hii situation katika comment section, wanaizungumziaje hii issue ya SARAH kuwepo na picha za Harmonize katika Insta story zake pale katika highlight, lakini tayari mtu huyu ameshaachana naye. So watu wamekuja wakaandika, huyu hapa akasema kwamba milioni 500 nyingi. Kuna mtu mwingine akasema kwamba huyo ni mzungu sio Mswahili, yani SARAH ni mzungu na sio Mswahili, ndio maana ameamua asizitoe zile picha zibaki pale kama kumbukumbu. Kwa Cox wa Dayo amesema kwamba hakuna kufuta hadi Harmonize arudishe friji, jiko la gesi alivyopeleka kwa Kajala. Mtu mwingine hapa anasema kwamba na sidhani kama atafuta. Ameweka emoji hapo za kucheka, anaitwa Makorokocho 2016. Kuna mtu anaitwa Guji Owo ameandika kwamba mwacheni, amempenda sana jamani. Kuna mtu mwingine anaitwa Jimmy Becker anasema kwamba huyu mzungu kumbuka, yani akiwa anamaanisha kwamba huyu ni mzungu. Kwa hiyo kama SARAH ni mzungu, uwaga hawezi akawa na kinyongo. Kwa hiyo kama watu wameachana katika mahusiano, hakuna haja ya kuwa na kinyongo au kuto kupiga nao story, kuto kuwa nao karibu kwa vile mmeachana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho amekidhihirisha hapo SARAH Ancelotti ambaye ni mpenzi au mke wa zamani wa Harmonize. So Comment bado ni nyingi. Kuna huyu hapa anasema kwamba wazungu hawanagi habari za kususa. Huyu anaitwa Rami JTZ. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Asha Official TZ amesema kwamba ni sawa na kufuta namba kwenye simu wakati kichwani unayo. Kila ukitaka umpigie mama anaandika ya kila ukitaka umpigie mama unaandika ya DX. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba atuambie kwa nini hafuti. Huyu anaitwa Official Leli Lini ameandika hivyo kwamba akiwa anamaanisha kwamba anataka Sara atoe sababu kwa nini hafuti picha za Harmonize za harusi pamoja na yeye wakati wawili hawa tayari wameisha achana. Kuna mtu hapa anaitwa JN amesema kwamba bwana hana ufutio, msimlazimishe, ufutio wake umepotea. Francis Alwahi amesema kwamba mimi naona bado anampenda sana. Kuna mtu mwingine akasema kwamba huyu anaitwa Mati Memes amesema kwamba namuonea hadi huruma da, ila hajapata bae mpya, akipata anafuta hayo, huyo we subiri. Yani anakuwa anamaanisha kwamba Sara ukiona kwamba hajafuta picha zake za harusi za kwake yeye na Harmonize bado zipo katika Insta story yake, katika highlight pale chini, ina maana kwamba Sara bado hajapata mtu mwingine. Lakini iwapo kama atapata mpenzi mwingine, obviously ni kwamba hizi vitu vya Harmonize zote ataambiwa afute katika page yake ya Instagram. Wema 2020 amesema kwamba hafuti hadi Mayonnaise amrudishie ile milioni 500 aliyompa kwa ajili ya kulipa deni la kule WCB. So ina kwamba huyu hapa amesema hivyo kwamba akiwa anamaanisha kwamba hawezi akafuta au hawezi akafanya chochote mpaka Harmonize arudishe pesa ambayo ilitumika kulipa kule WCB. So huyu hapa ina maana kwamba anaunganisha dot na kusema kwamba kuna uwezekano kwamba pesa ambazo alizokuwa anadaiwa Harmonize kwa ajili ya kucancel mkataba wake pale WCB aliyezigharamia si mwingine bali ni Sara. So bado comment ziko nyingi na watu wamekuja kutoa maoni yao tofauti tofauti. Huyu hapa amesema kwamba Princess, huyu anaitwa Princess Lizzy amesema kwamba na hiyo TZ afute aandike Sara Italy. Kuna mtu amesema kwamba je, umemtagi? Kuna mtu mwingine anasema kwamba hata linki ya account ya Harmonize bado ipo. Yaani kwamba ni pale katika ile bio. Katika ile bio ya Sara ni kwamba kuna vitu ambavyo bado vipo vya Harmonize. Ukiachana picha, hata linki pia bado ipo, na pia vile vile bado Sara anajiita Sara TZ, yani bado ana appreciate sana love anaoipata hapa Tanzania kutokana na historia yake ya kudate na moja kati ya wasanii wakubwa hapa Bongo, namzungumzia Harmonize. So huyu hapa amesema kwamba huyu anaitwa Ebi 2029 amesema kwamba mbona zipo nyingi, mi na mtu mmoja we. Huyu ameandika kidogo kitu ambacho hakieleweki. Kwani ametoa talaka? Huyu anaitwa Upendo Masi ameuliza hivyo kwamba je, Harmonize kwani ametoa talaka mpaka Sara afute kumbukumbu zake kwenye simu yake au la? So huyu amekuja kama vile kutetea hii issue kwamba Sara amefanya hivyo kwa sababu tofauti tofauti. Kwanza kabisa labda hawajaachana official na ndio maana imekuwa hivyo. Kwa hiyo sasa na yeye pia Sara, lakini still tukumbuke tu kwamba alishawahi kusema kwamba anataka kufanya press conference. Kwa hiyo tunasubiria kwa sababu aliahidi kwamba humo ndipo atakapoweka mambo wazi kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize. So to stay tuned, nitakuletea update zote kupitia hapa hapa katika channel yetu. Cha msingi zaidi wewe kufanya ni kuwa karibu na channel yetu. Kwanza kabisa unatakiwa ucomment, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.